Ukiwa kama mkongwe katika chama hiki, una matumaini kiasi gani juu ya teuzi hii, lakini pia juu ya chama chako sasa kuanzia hapa kwenda mbele?
Swali lako la kwanza unataka kujua msisimko una kiasi gani wa tukio hili la leo. Msisimko wa leo unajieleza wenyewe, kwa sababu hapa hapakutangazwa mkutano wa hadhara, wala hakuna PA iliyopita mitaani ikatangaza. Hawa watu unaoona wamekuja wenyewe, na ni watu wazima wenye akili timamu, wana familia zao, wana biashara zao, lakini wamekuja hapa kwa ajili ya mapenzi ya dhati na chama chao cha Mapinduzi, kwa ajili ya mapenzi ya dhati na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio mwenyekiti wa chama hiki, chama chetu. Umeuliza swali la pili, unataka kujua matumaini na mategemeo yangu kwa tukio hili la leo. Matumaini ni makubwa na ni matumaini chanya, kwa sababu Makonda huyu aliyetukusanya leo hapa si mgeni kwenye chama hiki, si mgeni kwenye nchi hii, si mgeni kwenye jiji la Dar es Salaam. Bila shaka mnamfahamu, maana aliwahi kutuongoza hapa, na hii ni alama pekee kuonesha kwamba katika kipindi chake cha uongozi alituongoza vizuri, na ndio maana watu bado wanaona hamu ya kuwa naye, bado wanakuwa na hamu ya kuongozwa na yeye. Kwa hiyo matumaini yetu ni mazuri, matumaini yetu ni makubwa kwake, kwamba katika nafasi ile aliyopewa ataitendea haki sawa sawa na matarajio ya chama chetu cha Mapinduzi. Ataitendea haki kwa sababu hatakuwa peke yake, tutakuwepo na sisi tukimshauri na kusaidiana katika kukitumikia chama chetu cha Mapinduzi.
Mwaka 92 ndipo harakati za vyama vingi zilianza, na mwaka 95 kwenye uchaguzi tulishuhudia ushindani mkubwa sana wa kisiasa baina ya Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na NCCR Mageuzi. Baada ya pale ikaja Kafu ngangari enzi hizo. Juzi kati tumeshuhudia ushindani mkubwa sana wa CCM pamoja na Chadema 2024 2025 tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Unauona ushindani kama ule ule uliokuwa miaka ya nyuma kuelekea kwenye chaguzi zao za 2024 2025 ndani ya Chama cha Mapinduzi na katika nchi yetu?
Katika kujibu swali lako, ningeanza na kusema CCM hoye, kwa sababu CCM ya sasa sio CCM ya miaka hiyo uliokuwa unaisema. CCM ya miaka ile ilikuwa ni nguvu, ilikuwa na uwezo mkubwa, lakini CCM ya sasa ina nguvu zaidi na uwezo mkubwa zaidi, kwa sababu inaongozwa na jemadari mpiganaji ambaye anajua chama kimetoka wapi, chama kiko wapi na kinatakiwa kwenda wapi, naye si mwingine Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ukitaka kugundua umakini wa rais yoyote duniani, utamtazama jinsi anavyosikiliza watu wake, utamtazama jinsi anavyopanga mikakati yake, utamtazama jinsi anavyohangaika juu ya taifa lake ili liweze kuwa salama, liweze kuwa tulivu wakati wote wa kipindi chake cha uongozi. Na ndicho anachokifanya rais wetu mpendwa. Na anafanya hayo kwa sababu anawaenzi waliomkabidhi kijiti, maana nao waliyafanya hayo kwa uwezo wao mkubwa na kwa hali ya juu. Sasa kwa nini hatutakii kuwa na hofu na chaguzi zijazo? Umejaribu kufananisha chaguzi zilizopita na uchaguzi ujao. Sisi kama chama chenye nguvu, chama kikubwa, hatuhitaji kuwa na hofu yoyote, kwa sababu kundi hili peke yake linaonyesha kwamba ni mtaji tunaoondoka nao kwenda 2025. Bila shaka nyinyi kama waandishi wa habari mmekuwa mkihudhuria mikutano mingi na mikutano ya vyama vya watani wetu. Mumeweza kuona population inavyokuwa kule kwa wenzetu na population inavyokuwa huku kwetu. Kwenye vyama vya wenzetu wakati mwingine huwezi hata kujua nani kakabidhiwa kitu gani na alikabidhiwa lini, kwa sababu ya mambo yanayofanyika kimya kimya. Lakini huku kwetu jambo linalofanyika, jambo kubwa kama hili, ni jambo la umma, ni jambo la wenye nchi, ni jambo letu wote. Ndio maana hata nyinyi mmeweza kushirikishwa leo, na tunashukuru sana kwa sababu mtakwenda kupaza sauti kuwafikia watu wote nchini, kuona namna gani Chama cha Mapinduzi kimejipanga kwenda kwenye chaguzi zinazokuja.
Ushindi mzito sana ama wa kishindo kwa awamu.